Ukiona mambo yanatokea, ukiona mambo yanaendelea, hayapo kwa bahati mbaya, yapo katika mpangilio, yapo kwenye mfumo, yalikuwa yanasubiri wakati ili yaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walizani kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo kupitia Mariamu, walifikiri kama ni bahati mbaya, kama ni jambo ambalo lilikuwepo tu. Kumbe Mungu alitabiri kupitia vinywa vya manabii. Mungu alisema, akatoa taarifa. Haleluya. Kwa nini ninakuletea ujumbe huu? Kwa sababu mwanadamu yoyote anayo ramani ya mambo ambayo Mungu ameyachora. Mungu amechora baraka zako. Mungu amechora mwenendo wa maisha yako. Hakuna baraka mpya isipokuwa hujaziona tu baraka za kwako. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo yalionekana katika tumbo la mwanamke Rebeka kwa habari ya Esau na Yakobo, ndipo alikuja kutembea mle mle. Tunatembea katika mambo ambayo yameshatengenezwa, yameshatamkwa. Sasa nikuulize, maandiko yanasema kwamba utakuwa kichwa tu, hutakuwa mkia. Niambie, wewe ni kichwa katika eneo lililopo? Wewe ni mtu wa juu tu kuliko wengine wote? Haleluya. Kwa hiyo, kwa nini upande wako siku zote yanaonekana ni mambo mabaya tu? Kwa nini upande wako siku zote inaonekana ni mtu wa mateso na kuhangaika tu? Kwa nini wakati Mungu alishatamka? Haleluya, haleluya. Ndipo tunaenda kujibu hili swali. Swali hili linajibiwa na Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Yohana 10 na ule mstari wa 10. Nani anaweza kusoma hapo?
Yohana 10 na mstari ule wa 10, tasoma kwa jina la Bwana.
Naam. Naam. Karibu.
Mwivi haji
Mwivi haji
ila ili aibe
ili aibe.
na kuchinja na kuharibu.
Naam.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
kisha wawe nao tele.
kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pamoja na kwamba Mungu alitamka baraka, pamoja na kwamba kuna mchoro wa ramani au kuna ramani ya mambo yako, vile ambavyo unaweza kufanikiwa, vile ambavyo unaweza kupenya kila mahali, lakini unashindwa kutembea kwenye hiyo ramani kwa sababu maandiko yanasema mwivi amekuja kuiba. Mwivi amekuja kuchukua cha kwako. Kazi ya shetani ni kukupotezea uelekeo. Kazi ya shetani ni kuzipoteza baraka zako. Kazi ya shetani ni kukufanya uteseke. Bahati mbaya sana, hata watu waliomwamini Mungu bado wengine wanafanya dhambi za sirini, na shetani anawafurahia watu kama hao. Hao anawafurahia. Amekuacha uingie kanisani, anakuacha uingie katika nyumba ya ibada, kwa sababu kuna mahali amekukamata, na kwa sababu hiyo hautaziona baraka zako. Unajua, unaweza ukawa na mchoro wa kujenga nyumba, lakini kama huna fedha utabaki na mchoro wako. Utabaki kusema nina maono, ninayo ndoto, lakini utaota, utaota, utabaki na ndoto yako, kwa sababu kuna mahali hapako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu ameumbwa na Mungu akiwa na baraka zake. Sema amen. Kila mwanadamu ameumbwa na Mungu akiwa na nafasi yake. Sema amina. Hata katika bustani ya Edeni Mungu aliwaweka Adamu na Hawa, na kukawepo na mahali ambapo Mungu anaposhuka alitarajia amkute Adamu wafanye mazungumzo. Adamu alipokosea akatoka mahali pale, nafasi yake akaiacha, akaenda na mahali pengine. Kwa hiyo Mungu alipomkosa mambo yaliharibika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine baraka ambazo Mungu ametubariki anapoziamuru zije kwetu zinatukosa, maana Kosa moja, dhambi moja inakufanya utoke kwenye nafasi yako. Na baraka za Mungu hazina cha roundabout kwamba tutapita kushoto tumtafute mtu amekosea. Imenyooka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu walionyoka watabarikiwa, sema amen. Waliosimama imara watabarikiwa, sema amen. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila mwanadamu amebarikiwa, kila mwanadamu anayo nafasi, na kila mwanadamu amewekewa kusudi la kipekee. Umewekewa baraka ya kipekee. Lakini mara nyingi adui ambaye ni Ibilisi hujitahidi kuficha. Kazi ya huyu mwivi shetani ni kuficha baraka zako. Kazi ya huyu mwivi shetani ni kukuchelewesha. Kazi ya huyu adui ni kukuzuia baraka zako usizipate. Na wakati mwingine anazibadilishia uelekeo. Badala ya wewe kukaa mahali pale ubarikiwe, unapotoka akija mwingine baraka zitampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Daniel sura ya 12, Daniel sura ya 10 mstari wa 12 na wa 13. Daniel, unajua ni aibu mama mchungaji kusoma Biblia, alafu kuna wazee wa kanisa, kuna mashemasi, kuna wakuu wa idara, kuna wainjilisti, wana maombi, mpo. Ni aibu kwa meza kuu kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Natoa maelekezo. Haleluya. Ni aibu, si ndio? Hii semina ni pamoja na kukutengeneza. Kwa sababu Mungu anapokutafuta katika nafasi yako anakukosa. Karibu usome.
Danieli sura ya 10 kuanzia mstari wa 12.
Na ndipo akaniambia, usiogope Daniel,
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza
kwa maana tangu siku ile ya kwanza
ulipotia moyo wako ufahamu
ulipotia moyo wako ufahamu
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
na kunyenyekeza mbele za Mungu, maneno yako yalisikiwa,
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
alinipiga siku 21.
alinipinga.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Naam. Naam. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Danieli ni mtu mwenye haki. Danieli ni mtu mwenye uelewa, mwenye akili nzuri. Na ni mtu ambaye ana msimamo katika Mungu. Lakini cha ajabu, shetani haachi kuwafuatilia watu kama hao. Danieli hana kosa, ni mwenye haki mbele za Mungu, lakini aliomba kwa habari ya kujulishwa ndoto ya mfalme, majibu yake yakachelewa. Majibu yake yakacheleweshwa. Ndio maana nakwambia kwamba kazi ya shetani ni kuchelewesha baraka zako. Kwa umri ulionao utakiwa uwe kwenye ndoa yako. Unanielewa? Kwa miaka ulionayo ulitakiwa uwe umezaa mtoto. Kwa umri ulioko kwenye ndoa ulitakiwa uwe na mtoto. Lakini tumbo limekamatwa. Shetani amekuchelewesha. Lakini iko habari njema, sema amen. Iko habari njema, sema amen. Kila kilichocheleweshwa jioni ya leo kitafutwa kwa jina la Yesu. Anayechelewesha atapigwa na kuondoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Baraka ambazo zimezuiliwa leo tunamsihi Mungu atume malaika wake wapigane ili zikushukie wewe. Haleluya, haleluya. Tatizo, kuna mambo sita ambayo yanapelekea watu wasipokee baraka zao. Mambo sita ukiyaweka vizuri haya, baraka zako zitakufikia. Sio kesho, ni leo. Sema amen. Amen. Kuna watu hapa Mungu amewatendea muujiza jana. Haleluya. Nani ni jasiri anaweza kusimama aseme ili watu waamini kwamba Mungu ametenda hakika? Nani jasiri asimame atamke nini Mungu amefanya kwako? Unadhani Mungu hajatenda muujiza Nina uwezo wa kumwambia Mungu, kwa kuwa amekuonea haya, naomba rudisha tatizo lake. Mimi nimepewa funguo. Hiyo ndio habari ya mjini. Ninazo funguo. Ninasema hivi, kuna watu jana wametendewa miujiza mikubwa, wasimame watamke neno moja, watu watiwe moyo. Simama. Na mwingine simama tu wakati anaongea huyu. Kama kuna microphone ningempa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemwona Bwana ametusafisha usiku kucha, amemwongoza dereva wetu katika safari kutoka Mwanza, tumefika salama Ngara.
Huyu mkurugenzi wa mabinti, eh?
Amen.
Ubarikiwe sana. Karibu. Amen.
Mimi Mungu alinitendea muujiza jana nilivyokuwa nikiombewa hapa madhabahuni, nilikuwa na
Hivi tunasikia huko? Hatuna maiki ya pili. Mama, sogea hapa kwa heshima kubwa kabisa. Na nitamsihi Mungu akubariki tena zaidi. Akubariki tena zaidi. Yes. Hebu zungumza sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi jana Mungu amenitendea muujiza mkubwa sana wa uponyaji. Jana nilikuwa na maumivu makubwa makali sana kwenye mguu na mguu ulikuwa umevimba sana, lakini asubuhi nilivyoamka kama kawaida kwenda kuangalia kazi inavyoendelea, nilisikia mguu ni mwepesi na yale maumivu yalikuwa na madogo sana. Yaani namshukuru Mungu ameniponya.
Mshangilie Mungu kwa ajili ya muujiza wa kwanza. Haleluya, haleluya. Nani mwingine ambaye tumemwombea jana hapa, alafu Mungu amemtendea muujiza? Atamke. Wakati anazungumza, kameraman njoo kwanza hapa tuweke mambo vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliomba hapa, Mungu amenifungua, ameniponya kwa viwango vikubwa sana.
Ilikubali. Nimelala huko. Oh, rudia, umesema umeponywa nini?
Nimepona, nilikuwa na kitu kama kinatembea mwilini, nilianguka hapo, akaniombea, Mungu ameniponya, amenifungua.
Naam. Amina, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Unajua iko hivi. Si kwamba nina somo refu sana, lakini nimebeba.